Taarifa nyingine ya kuhuzunisha ni kwamba familia ya Tom Okwach aliyezikwa ndani ya mgodi wa dhahabu ulioporomoka katika eneo la Abimbo, kaunti ya Siaya, ingali imesalia sehemu hiyo kwa matumaini ya kumpata jamaa yao. Licha ya watu sita kuokolewa baada ya ajali hiyo kutokea na mwingine mmoja kufariki, Okwach angali kwenye mchanga huo siku 35 baadaye, kama anavyoarifu sasa Raquel Muigai.
Ni chini ya mti huu kando na mgodi wa dhahabu hapa Abimbo, kaunti ya Siaya, ambapo familia ya Tom Okwach imepageuza kuwa nyumbani tangu tarehe 2 Disemba mwaka jana.
Hali yangu mimi nasikia iko chini kabisa. Sasa hata kazi hafanyi, nakaa tu pale Tom iko.
Tunalala hapa nje, tuko na watoto, mamangu ako diabetic, ako na pressure, condition yake pia sio mzuri. Hata tunashindwa hata tunakula nini juu watu wametutoroka, tumebaki familia wenyewe.
Mgurumo injini kwenye mashini hii ya kuchimba ukiwa tu wa kuongeza matumaini kwa familia hii ya kuwa huenda mwili wa Tom ukapatikana.
Hatuna fuel sahi, ambapo tinga ikisimama hivi itabidi ataenda. So tukipata support tunaweza toka hapa anytime. Juu hiyo tinga ikifanya siku 2 mfululizo tutatoa Tom.
Siku 35 zimepita tangu mgodi huu kuporomoka. Watu sita waliokolewa kutoka kwenye vifusi huku mwingine mmoja akiaga. Ila kutokana na wepesi wa mchanga huo, vijana waliokuwa wakijitolea kumwokoa Okwach waliondoka na familia ikawachwa pweke.
Hiyo tinga inatukula pesa. Sahii at least tuseme tumeshatumia karibu 300,000. Tumeuza kila kitu yenye tulikuwa nayo kwa hiyo boma.
Watu wa ukoo wamejaribu kutusaidia mpaka wamedefault juu wamechoka. Wana contribute na bado haisaidii. Pesa inatakikana tu.
Nyumbani kwake Okwach ni mke wake na watoto wake wawili, kijana wake wa miaka 6 akiwa bado hajarejea shuleni kutokana na hali hii. Maswali ya kila siku kutoka kwa watoto hawa kuhusu aliko baba yao yakimvunja moyo Jacqueline Okwach.
Nashindwa sana kujibu hiyo maswali. Wakiniuliza na nyamaza. Saa zingine nasikia kilio nikikujia, saa zingine na nyamaza tu.
Heri tutome Tom Okwach, hata kama ni skeleton, tumtoe tumpeleke nyumbani.
Hakuna namna ingine tunaweza fanya. Tumeshajaribu, tumeshindwa. Kwa hivyo tunaomba tu.
Kwa sasa familia hii inategemea usaidizi wa wahisani angalau wampate Tom. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.